Tukaacha kila kitu kiko sawa.
Tukazunguka wards zote, sikuona msichana wangu.
Kuweza kuwafariji hawezi kutosha. Mwenye kufariji, mwenye kuwapa amani ya moyoni ni Mwenyezi Mungu mwenyewe.
This woman lost her daughter. This man lost his daughter as well. The two workers, one witnessed the fire burn down the dormitory. This one knew many of those who were burnt. Amina, an administration assistant, admitted most of those who became victims of a vicious fire in the school. Amina Muhoro was home when her neighbors came knocking with the news of a fire at the only dormitory in the school that at the time had more than 1,000 students.
So nilipoenda nyumbani tukaacha kila kitu kiko sawa, lakini ilipofika saa 7 ndio tukapata habari kuwa kuna moto.
Just like any other normal Wednesday, the students here went to class, had lunch, settled in for the evening classes before retiring to bed for the night. 200 of them.
Ikabidi tutoke majumbani tukafika, na tukifika moto kwa kweli ulikuwa umeconsume the whole dorm, na baadhi ya watoto walikuwa wamebaki ndani.
The fire that spread fast caught many sleeping students unawares. The fire consumed everything in its path.
Wapata wako pale kwa reception wametulizwa, wale waliokuwa wametoka nje kabisa, kwa sababu shule ilikuwa haijakuwa na fence. Hiyo dorm pekee ndo ilikuwa imefensiwa pale. So wakawa wametoroka, wengine wamefika boys na wakarudishwa na boys na majirani, ndo wakawa wametulizwa pale.
Amina was not on campus when the fire broke out, but Margaret Boka, the student matron, was in school and inside the dormitory when she says she heard what at first she thought were students making noise.
Sikuona shida yoyote, manake hakuna signs zozote zilizotokea pale, kwa kuwa tulishinda vizuri pale. Wakati wa jioni watoto wakaenda preps, walipotoka preps tukaingia kwa bweni kulala, tukaomba tukamaliza, tukaingia kwa bweni kulala. Usiku mimi niko kwa chumba changu, nilikuwa silali peke yangu, nilikuwa nimechukua wasichana watatu twalala pamoja pale ndani, na wengine wako kwa hiyo bweni ya kulala. Ndio nikasikia watoto wanatoka mbio wakipiga makelele wasema moto. Sasa nikashtuka, shtuliwa na zile kelele nikatoka.
Margaret says she jumped out of her own bed and ran straight into the main hall where more than 200 students were putting up. Margaret says it was too little, too late.
Nikitoka nikiingia ndani, kweli moto wawaka katikati ya bweni. Nikapiga kelele ili kusudi wale waliolala waamke nao wapate nafasi ya kutoka. Sasa nikajua wazi watoto wote wametoka. Nikitoka nikiangalia mlango wa nyuma, ule wa mbele, ndio nikamkuta watchman anasaidia wengine akiwatoa nje.
The 200 students made for the door, a small door. Those strong enough broke free from the grip of the deadly inferno. Those weak and unable to escape were caught up. 22 burnt beyond recognition. 22 young promising students lay dead in the middle of a pathway that was once a dormitory. The scale of the death in Bombolulu became clear the following day. What stood out as the only dormitory was reduced to the ground. The fire had consumed an entire hall turned dormitory. There was a frantic search for those missing. Parents hoped for the best as some prepared for the worst. The news of the deadly fire gripped the nation. The shocking news came as a thunderbolt. Ruth Nzaro's daughter was in the dormitory where the fire broke out.
Kitendo kikitendeka, mimi nilikuwa ninafanya kazi na Methodist Church Mombasa. Kwa hivyo nilikuja fatwa huko Mombasa, nikaambiwa shule ya wakati ule ilikuwa inaitwa Bombolulu imeteketea na watoto wengine wamefariki. Kwa hivyo mimi nikatoka huko. Nilipofika hapa, walimu waliokuwa hapa wakaniambia msichana wako hayuko, tungekurequest uende Coast General ukacheki kama amelazwa hapo, wale ambao walishtuka, maanake wale wengine waliopata burns na walioshtuka walipelekwa kwa matibabu. Kwa hivyo mimi nikaenda hapo na nikapata wasaidizi, tukazunguka wards zote, sikuona msichana wangu.
Unknown to Ruth, the daughter had sustained a high degree of burns. The daughter had died.
Sasa yale majina yote ya watoto wale shule walikuwa wamekuwa published, wale ambao walikuwa wamelazwa, wale ambao walikuwa hawakupata shida waliruhusiwa kwenda nyumbani. Halafu kukuwa kuna list ya wale ambao walikuwa sasa wameteketea, na jina la msichana wangu akawa yuko hapo.
She was among the 22 souls that perished. 30 other students were admitted to hospital. 10 were in a critical condition.
Utakuja kuona wengine ambao nao watakuwa wamepatwa na janga kama hilo letu. Shule kuna facilities ambazo kule nyumbani kuna facilities na kuna wakati mzuri mtoto kusoma, lakini nyumbani kuna mambo mengi, unaona. Sasa nikasema mi watoto wangu wote wale watapata nafasi hapo wataenda hapo, na mtoto wangu wa kwanza alisoma hapa akamaliza, sasa ni mwalimu.
The father had two children in school. The father says it was the most harrowing experience.
Akanielezea Bombolulu imechomeka, lakini watoto wako hospitali. Nikikutana na watu wananijua, nasema pole. Sasa pole hizi ni za nini? Kaja nikifika mtoni hapa navuka hivi, kaona na wengine tumeona moshi hata una nani, lakini pole mzee.
Akazima na akalala, alafu ikatokea hiyo mambo usiku. Unaona? Sasa wakati akihojiwa kule, hata kila mmoja alijua kwamba problem was the power.
Rachel Umazi's story, her narration to TV cameras, had moved thousands. Her recovery was perhaps one of the most anticipated moments. After several days in hospital, Rachel succumbed to her burns and died.
Sasa kaja akanishika mkono, ananiambia pole, mtoto ameaga. Ai, ameaga. Haya, sema mtoto ameaga. Hata mama yake alitaka kukolapse hapa, tukamshika, sababu mtoto tangu jana asema, sasa ameaga. Kakaa pale kidogo nikijaribu kufikiria fikiria,
22 waliungua kabisa majivu, ambapo wakati tukizika hapa ilikuwa kama vifurushi, hawakuwekwa kwa coffins. Yani ilikuwa ni majivu tu, ile kukusanya kusanya, unaona pale pana mfupa, pale pana nini, wanachukua wanaweka kwa vifurushi.
Henry says he was forced to move her daughter to another school, an undertaking he says wasn't easy.
Yeye akaenda Matuga, na kwa sababu ya hiyo stigma hakuperform vizuri kule, maanake hata Matuga kwenyewe walipoenda pale walikuwa wanakuwa mocked. Watu wengine wanaonekana wanaambiwa, "Ah, Bombolulu ya moto." Sasa they feel si hawakusikia vizuri, they are not comfortable. Otherwise mimi nilikuwa nataka watoto wangu wasome shule ambayo ni boarding.
The news of the fire in the school will be revisited again. This time, it was the Sun School.
Sijui ilikuwa ni season ya kuchoma choma hiyo tamu huko huko nako domu ikachomwa. Kwa bahati nzuri yeye hakuwa katika hiyo domu hiyo, otherwise ingekuwa chaos, wengine wakapata majeraha.
The fire appears to have spread so fast, catching many of the students unawares. The school captain became the center of the fire tragedy. Many well-wishers wanted her to stay alive.